Naitwa Dr. Margaret Matonya, ni mkurugenzi wa elimu maalum kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imepanga kufanya maadhimisho ya kitaifa ya utekelezaji wa elimu jumuishi, na maadhimisho haya ni ya miaka 30 tangu tulipoanza elimu jumuishi nchini. Ikumbukwe kuwa mwaka 1994 serikali ya Tanzania ilisaini mkataba wa kimataifa wa kutekeleza elimu jumuishi, na mwaka 1997 Tanzania ilianza rasmi kutekeleza mkataba wa Salamanca Statement ambao ulitungwa mwaka 1994. Dhana kuu ya elimu jumuishi ni kwa urahisi sana ni kwamba ni ile hali ya watoto wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum kusoma pamoja. Ninavyosema pamoja, maana yake wako katika darasa moja na chochote ambacho kinafundishwa pale shuleni kinafundishwa kwa wote, yaani wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum. Na tunavyosema ujumuishaji ni kwamba kuwajumuisha watoto wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum kuna faida kubwa sana. Faida ya kwanza kabisa ni kwamba wanategemeana. Asiye na mahitaji maalum anamtegemea mwenye mahitaji maalum, mwenye mahitaji maalum pia anamtegemea asiye na mahitaji maalum. Lakini wakati mwingine unakuta mwenye mahitaji maalum labda anatumia wheelchair, mwenzake asiye na mahitaji maalum atamsukuma kwenye ile wheelchair aweze kufika darasani, aweze kufika bwenini, aweze kufika eneo la chakula, aweze kufika kwenye maeneo tofauti tofauti yanayoizunguka shule. Lakini unakuta wakati mwingine mwenye mahitaji maalum kama asiyeona anaelekezwa, anaongozwa namna ya kumudu mazingira ambayo yanazunguka kwenye campus. Lakini hawa wenye mahitaji maalum wanavyokuwa na wasio na mahitaji maalum wanajisikia kupata kibali, inaitwa self acceptance, yani wanajisikia kwamba wanakubalika, lakini wao ni sehemu ya jamii, wao ni sehemu ya familia, lakini wao pia ni sehemu ya wenzao. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwafanya hawa wasaidiane katika kutekeleza swala zima la ujifunzaji na ufundishaji. Serikali yetu ya Tanzania inayoongozwa na Mama Dr. Samia Suluhu Hassan imefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana katika kutekeleza elimu jumuishi tangu mwaka 1997. Wakati tunafanya uchakataji tumebaini maeneo 36 ambayo ni mafanikio makubwa yenye tija ambayo serikali imeweza kuyafanya. Nitataja tu kwa uchache. Sehemu ya kwanza, serikali imeandaa kamusi ya lugha ya alama ya Tanzania. Kama tunavyofahamu, wanafunzi viziwi hawawezi kuelewa kitu chochote bila kutumia lugha ya alama. Kwa hiyo serikali iliona ni vema itengeneze kamusi ya lugha ya alama ya Tanzania ili iweze kurahisisha upashanaji pamoja na utoaji taarifa na kurahisisha mawasiliano kwa ajili ya watoto viziwi wakiwa shuleni, wakiwa nje ya shule na wanapokuwa mahali popote. Fanikio jingine ni eneo la uboreshaji wa walimu, kwamba serikali imefanikiwa kuongeza vyuo viwili vinavyoandaa walimu wa elimu maalum. Mwanzoni tulikuwa na chuo kimoja tu cha Patandi ambacho kilikuwa kinaandaa walimu wa elimu maalum, lakini tuna chuo cha ualimu Mpwapwa pamoja na chuo cha ualimu Kabanga ambao nao wanaandaa walimu wa elimu jumuishi kwa ajili ya kusaidia kupunguza changamoto ya walimu. Na kwa mwaka huu 2024 walimu 768 wamemaliza chuo katika vyuo vyetu hivyo vitatu na wako tayari kwa jamii wanasubiri kupata ajira.
Hilo ni eneo la uboreshaji wa miundombinu. Tumekuwa na ongezeko kubwa sana la wanafunzi wenye mahitaji maalum katika ngazi zote za elimu. Tukichukulia mfano katika ngazi ya shule ya msingi mwaka 1997 tulikuwa na wanafunzi 111, lakini sasa hivi tuna wanafunzi 99,486, 99,486 ambao wameandikishwa katika ngazi ya shule ya msingi. Lakini pia tuna ongezeko kubwa sana la ununuzi na ugawaji wa vifaa saidizi kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mpaka sasa inakadiriwa kuwa zaidi ya bilioni 10 imetumika na serikali katika kuhakikisha wananunua vifaa vya watoto wenye mahitaji maalum katika ngazi zote za elimu. Na hivyo vifaa vinavyonunuliwa ni vifaa vya kidigitali. Kwa mfano, kumekuwa na ununuzi wa kompyuta 175 kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Tumekuwa na ununuzi wa tablet 185 kwa ajili ya wanafunzi viziwi walioko vyuo vikuu ili waweze kuweka kamusi ya lugha ya alama na waweze kujifunza. Lakini tumekuwa na ununuzi wa digital voice recorder, tumekuwa na ununuzi wa emboza machine, tumekuwa na ununuzi wa wheelchairs kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanatimiza ndoto zao. Tumekuwa na ushirikiano, serikali imekuwa na ushirikiano mkubwa sana na wadau mbalimbali ambao wako kwenye sekta ya elimu, hususan walioko kwenye sekta ya elimu maalum na jumuishi. Kwa taarifa tu tulionayo ni kwamba mpaka sasa hivi tuna wadau 86 ambao wanatoa sapoti kwenye elimu jumuishi na elimu maalum, na wamekuwa wakitoa sapoti katika maeneo tofauti tofauti. Eneo la kwanza ambao wamekuwa wakitoa sapoti ni kufanya uhamasishaji kwa jamii. Wamekuwa wakiwafikia wazazi, wakiwafikia walezi, wakiifikia jamii katika kuhamasisha umuhimu wa mtoto mwenye mahitaji maalum kujiunga na shule. Lakini pia wamekuwa wakijenga, wamekuwa wakisaidia kujenga madarasa, kujenga vyoo, kujenga ofisi na kujenga lamps kwenye shule mbalimbali ambazo sio fikivu. Lakini pia wamekuwa wakisaidia kutoa mafunzo kwa walimu wetu wa elimu maalum kwenye maeneo tofauti tofauti ambao wamekuwa wakipata maelekezo kutoka serikalini. Lakini pia wamekuwa wakishirikiana na serikali katika kuandaa sera, mitaala, mikakati pamoja na miongozo ambayo inasaidia kutoa afua stahiki kwa watoto wetu wenye mahitaji maalum. Sera yetu ya mafunzo ya mwaka 2024 toleo la 23 imekuwa ni sera ya tofauti sana sana sana, na imekuwa na uzingatiaji mkubwa sana wa mahitaji ya watoto wenye mahitaji maalum. Kwa mfano, eneo la kwanza ambalo sisi kama wadau wa elimu maalum tumeona imefanya vizuri ni pale kuifanya elimu maalum kuwa theme kwenye sera. Ina maana elimu jumuishi imesimama kama theme kwenye sera na imetoa maelekezo kwenye maeneo tofauti tofauti. Eneo la kwanza imesisitiza ujumuishwaji kwenye taasisi zote za elimu, wazingatie ujumuishaji wa watoto wenye mahitaji maalum, na pia imesisitiza utoaji wa vifaa kwa watoto wenye mahitaji maalum. Lakini pia imesisitiza ubainishaji wa mapema wa taasisi zote za elimu ili waweze kubaini mahitaji ya watoto wenye mahitaji maalum na utoaji wa afua stahiki wanapofika katika taasisi zile. Lakini pia imesisitiza somo la elimu jumuishi kuwa somo la lazima kwa walimu wote tarajali wa Tanzania au wanaosoma ualimu nchini kwenye vyuo vya kati na kwenye taasisi za elimu. Lakini pia sera imesisitiza lugha ya alama, maandishi ya Braille pamoja na lugha ya alama mguso kutumika katika taasisi zetu zote za elimu kama takwa la msingi, ili wanafunzi hawa ambao wanatumia hii lugha ya alama Braille pamoja na lugha ya alama mguso waweze kujifunza na waweze kutimiza ndoto zao kama ambavyo wengine wanatimiza. Lakini sambamba na hilo, sera yetu imesisitiza matumizi ya TEHAMA na teknolojia saidizi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na uelewa mkubwa na uelewa mpana wa kutumia TEHAMA pamoja na teknolojia saidizi katika kuhakikisha kwamba wanajifunza na wanajifunza kwa ufasaha na kumaliza na kutimiza ndoto zao kwa wakati. Mfumo wa serikali wa utoaji wa elimu umegawanyika katika sehemu tatu. Tuna wanafunzi ambao wanakaa kwenye madarasa maalum na ni shule maalum. Hawa ni wale wanafunzi wenye kiwango cha juu cha ulemavu au wenye changamoto za kiafya. Wao wanakaa katika shule maalum. Lakini tuna wanafunzi pia wenye changamoto ya juu wanakaa kwenye vitengo. Wanakaa kwenye vitengo na kuna wengine wanasoma kwenye madarasa au kwenye shule jumuishi. Huo ndo mfumo wa utoaji wa elimu. Lakini tuna shule maalum ambazo zime specialize kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum 15, ambazo tuna shule za wasioona, tuna shule za viziwi, tuna shule za wenye ulemavu wa akili. Lakini pia tuna vitengo 746 ambavyo vinapokea sana sana watoto wenye ulemavu wa akili na usonji pamoja na ulemavu wa viungo. Lakini tuna shule jumuishi zaidi ya 1200 ambazo zinapokea wanafunzi wenye mahitaji maalum. Serikali yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali katika kuhakikisha kwamba watoto wenye mahitaji maalum wanajifunza katika mazingira ambayo ni fikivu. Changamoto ya kwanza kabisa, tuna changamoto ya mitazamo hasi. Ninavyosema mitazamo hasi, tuna mitazamo hasi ya jamii, tuna mitazamo hasi ya wazazi, tuna mitazamo hasi ya walezi. Tunavyosema jamii, jamii bado haijamtambua mtoto mwenye ulemavu kwamba anaweza akaenda darasani akasoma, anaweza akafanikiwa, anaweza akawa tegemezi kwa jamii. Lakini pia tunavyosema wazazi, tuna wazazi, baadhi ya wazazi wanaficha watoto ndani, hawataki watoto wasome. Hata ukimuuliza atatoa hesabu ya vitu vyote, lakini hawezi kutoa hesabu ya mtoto mwenye ulemavu. Lakini pia tunavyosema changamoto ya mitazamo, hata kuna baadhi ya walimu, tuna baadhi ya wanafunzi wanawanyanyapaa wanavyosoma pamoja na hawa wanafunzi kwa sababu ya historia zao za nyumbani au jinsi ambavyo wameona watu wengine wakiwatendea. Lakini sehemu ya pili ni changamoto ya rasilimali fedha. Kama tunavyojua hawa wanafunzi wana mahitaji makubwa, lakini kwa mfano vifaa bei yake ni kubwa. Kwa hiyo bado tuna serikali inakabiliwa na changamoto ya vifaa pamoja na vifaa saidizi kwa ajili yao, kwa mfano hearing aids, kwa mfano hizo kompyuta kwa ajili ya wasioona, tuna OBD reader, tuna Hansonet, tuna Seika ambazo zinawasaidia katika kuhakikisha kwamba wanajifunza kwa ufasaha. Lakini pia tuna changamoto pia ya wheelchair. Tuna watoto wengi sana ambao wana changamoto ya wheelchair. Lakini changamoto ya tatu ni changamoto ya miundombinu. Bado kuna baadhi ya maeneo serikali hatujafika tukafanya kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa, lakini kwa kiwango kikubwa miundombinu imebadilika kwa sababu tuna miongozo, tuna mikakati ambayo inasisitiza kwamba kila taasisi lazima ziwe fikivu. Kwa hiyo taasisi nyingi ziko kwenye ukarabati wa miundombinu, lakini nyingine ziko kwenye kujenga miundombinu ambayo ni fikivu kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Serikali imejipanga kwa kiwango cha juu sana kuhakikisha kwanza kabisa inaendelea kutoa vifaa saidizi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, kwa sababu bila kuwa na hearing aids, bila kuwa na wheelchair, bila kuwa na fimbo nyeupe, wanafunzi wenye mahitaji maalum hawawezi kuingia darasani. Lakini pia serikali itaendelea kutoa mafunzo Kwa walimu tarajali, tuna maeneo mengi ambayo walimu walioko kazini wanatakiwa kuyajua na wanatakiwa kuyamudu kama walimu, na hasa katika kufundisha darasa ambalo ni jumuishi. Lakini pia tunaendelea kutafuta rasilimali fedha ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo zinawakabili wanafunzi wenye mahitaji maalum zinatekelezwa na wanafunzi wanaendelea kujifunza. Tunapoelekea kuadhimisha miaka 30, kwanza kabisa ninatamani watu wengi wajitokeze pale viwanja vya shule ya mfano ya elimu jumuishi iliyoko Patandi Arusha, halmashauri ya Meru mkoani Arusha, kwa ajili ya kushiriki maadhimisho hayo, maana tutakuwa na vitu vingi sana. Tutakuwa na michezo, tutakuwa na upimaji, tutakuwa na uimbaji, tutakuwa na ubainishaji wa vipawa mbalimbali, tutasikiliza mawasilisho mbalimbali, tutasikiliza tafiti mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaadhimisha maadhimisho haya kwa kishindo. Lakini wito wangu mwingine ni jamii pamoja na wazazi kuhakikisha kwamba hawawafichi watoto wenye mahitaji maalum, lakini pia watusaidie kufichua pamoja na kuwabaini hawa watoto na kuwapeleka kwenye shule ambayo ni jirani kwa ajili ya kupata afua stahiki.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.